Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika kipindi chetu hiki tutakuleteni taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni Hizbullah, wanamukawama wa Lebanon, wametoa taarifa inayoeleza kuwa wakati wowote na saa yoyote na siku yoyote wako tayari kwa ajili ya vita na Israel. Taarifa ambayo pia imetolewa na Israel kwamba wao nao wako tayari kwa ajili ya kuingia katika mapambano ya vita kamili na wanamukawama wa Hizbullah. Taarifa ya pili ni ya Iran, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambayo imeitolea onyo kali Israel kuifahamisha kwamba endapo itajaribu kuingia katika vita na Hizbullah, basi ijihakikishie kuwa huenda ikawa ndio mwisho wa kuwepo taifa hili la kubuni la Israel. Kufuatia hali hiyo na vitisho hivyo, tayari takriban watu 150,000 wamefurushwa kutoka maeneo yanazunguka mipaka ya nchi hizo mbili. Wanajeshi wa Israel na wanamgambo wa Hizbullah wamekuwa wakirushiana makombora karibu kila siku kwa miezi 9 iliyopita hadi sasa. Hofu inazidi kuongezeka kuhusu uwezekano wa kutokea vita kamili kati ya wanamgambo wa Lebanon na majeshi ya serikali ya Israel. Tangu shambulio lililofanywa na wanamukawama wa Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7, 2023, ambalo liliua takriban watu 1200 kwa mujibu wa taarifa kutoka Israel, hali katika mpaka wa Israel na Lebanon imezidi kuwa ya wasiwasi. Mapema mwezi Juni, mashirika ya kutetea haki za binadamu yaliripoti kuwa Israeli ilirusha makombora ya fosforasi kulenga miji ya Lebanon, jambo ambalo lililaumiwa na jamii ya kimataifa kuwa ni ukiukaji wa sheria za kibinadamu. Wakati huo huo, wanamukawama wa Hizbullah nao pia walirusha zaidi ya makombora 160 ndani ya ardhi ya Falastini zilizoporwa na Mazayuni na kupachikwa jina bandia la Israel ili kulipiza kisasi dhidi ya Israel kwa kuwaua makamanda wao wawili. Hali hii imezusha wasiwasi kwamba machafuko kwenye mpaka yanaweza kugeuka kuwa vita kamili. Viongozi wa siasa kali nchini Israel nao pia wameitolea mwito serikali yao kuanzisha mapema mashambulizi dhidi ya Lebanon. Kutokana na mvutano huo uliopo kwenye mpaka, wanasiasa kadhaa wenye msimamo mkali wa Israel tayari wamesema hadharani kwamba Israeli inapaswa kuishambulia Hizbullah. Uchunguzi wa maoni uliofanyika hivi karibuni ulionyesha kuwa zaidi ya 60% ya raia wengi wa Israel wanakubaliana na misimamo ya wanasiasa wenye msimamo mkali wanaotaka vianzishwe vita dhidi ya wanamukawama wa Hizbullah. Mfumo wa ulinzi wa Israel Iron Dome unaonekana ukirusha makombora ili kudungua maroketi yaliyorushwa kutoka upande wa Lebanon kuingia katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kuitwa Israel. Haijulikani ikiwa vita vikubwa zaidi vitazuka. Juhudi za sasa za kidiplomasia za kimataifa zinalenga kuzuia vita hivyo. Wataalamu wengi wanahoji kuwa wakati Israeli inapoendeleza mauaji yake dhidi ya kizazi cha Falastini kwa nia ya kutaka kupora eneo la Gaza, haitakuwa busara ya kimkakati kwake kufungua uwanja mwingine wa vita dhidi ya Hizbullah, kundi ambalo lina nguvu nyingi kuliko Hamas na lina wapiganaji shupavu ambao wanaingia katika uwanja wa mapambano wakiwa na nia ya kutafuta kifo cha ushahidi. Isitoshe, wanahoji kuwa Hizbullah, kundi ambalo nchi kadhaa ikiwemo Marekani na Ujerumani limeliorodhesha kuwa kundi la kigaidi, ili ni jeshi lenye mukawama kwa ajili ya kuunga mkono haki ya Wapalestina, lina uwezo, silaha, nguvu na wapiganaji kuliko Hamas, ambalo pia wa magharibi madhalimu wameliorodhesha eti nalo ni kundi la kigaidi. Ukweli ni kuwa nchi ambazo zinapinga unyonyaji na udhalimu wa mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani ndizo hupewa jina la ugaidi ili kuhalalisha Marekani na wafuasi wake kuzifanyia dhulma nchi hizo na uadui. Mzozo wa Israeli na Hamas umeendelea kuwa pasua kichwa na changamoto kubwa katika Mashariki ya Kati. Wakati wimbi La karibuni zaidi la mapigano kati ya Israeli na kundi la wanamukawama wa Hamas na Hizbullah ya Lebanon yalipoanza, Malak Dahir, mmoja kati ya wakazi wa Lebanon, alitarajia kuwa mzozo huo ungedumu kwa siku chache, lakini kinyume chake umekuwa ni wenye kuendelea kwa takriban miezi 9 hadi kufikia hivi sasa. Wakati huo huo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeionya Israel kuhusu matukio mabaya ya kuanzisha vita vya pande zote dhidi ya harakati ya Hizbullah ya Lebanon. Ujumbe wa Iran kwenye Umoja wa Mataifa umesema katika taarifa yake mnamo siku ya Ijumaa Juni 21, 2024 kwamba utawala katili wa Kizayuni wa Israel utakuwa ni mpotezaji mkuu wa hatua zozote za kijeshi dhidi ya Lebanon. Vita hivi vitakuwa na mshindwa mmoja wa mwisho ambaye ni utawala wa Kizayuni wa Israel. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon, Hizbullah, ina uwezo wa kujilinda yenyewe na kuilinda nchi ya Lebanon, labda wakati wa kujiangamiza utawala haramu wa Israeli wenyewe umewadia, alisema mwakilishi wa Iran katika Umoja wa Mataifa. Pia ametoa onyo kali kwa hatua zozote za utawala haramu wa Israel dhidi ya Lebanon zinazoweza kulitumbukiza eneo la magharibi mwa Asia katika mzozo mpya na mkubwa ulio zaidi. Uamuzi wowote wa kipumbavu wa utawala unaokalia kwa mabavu Palestine wa kutaka kujitoa unaweza kulitumbukiza eneo la magharibi mwa Asia katika vita vipya ambavyo matokeo yake yatakuwa uharibifu wa miundombinu ya Lebanoni na vile vile maeneo yanayokaliwa kwa mabavu tangu mwaka 1948, imesema taarifa ya mwakilishi huyo katika Umoja wa Mataifa. Siku ya Jumatatu iliyopita, Juni 19, 2024, katibu mkuu wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrallah aliapa kwamba hakuna sehemu yoyote katika maeneo yanayokaliwa na Israeli litakalosalimika na makombora yetu ikiwa vita vikubwa vitaanza, alisema Nasrallah. Sayyid Hassan Nasrallah alisisitiza kuwa shambulizi katika eneo la Al-Jalil, yani Galilaya, ni chaguo lililoko mezani iwapo utawala haramu wa Israeli utavamia kusini mwa ardhi ya Lebanon. Vile vile alisema kuwa Hizbullah itashambulia nchi nyingine yoyote katika eneo hili itakayoisaidia Israel dhidi ya Lebanon, akitolea mfano wa Cyprus ambayo imekuwa mwenyeji wa majeshi ya utawala katili wa Israel kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi. Katibu mkuu wa Hizbullah nchini Lebanon amesema siku ya Jumatano Juni 19 kwamba hakuna mahala popote nchini Israel patakuwa salama iwapo vita vitazuka kati ya mahasimu hao wawili, na pia kutishia Cyprus, mwanachama wa Umoja wa Ulaya kwa mara ya kwanza, na maeneo mengine ya bahari ya Mediterranean. Hizbullah imekuwa ikijibizana kwa risasi na Israel kwa zaidi ya miezi 9 sambamba na vita vya Gaza. Siku ya Jumanne Juni 18, kundi linalounga mkono na Iran lilichapisha video za maeneo nyeti ndani ya ardhi ya Israel yaliyoshambuliwa na Hizbullah. Katika hotuba ya television siku ya Jumatano Juni 19, katibu mkuu wa Hizbullah Said Hassan Nasrallah alisema hakutakuwa na sehemu salama kutokana na makombora yetu na ndege zetu zisizo na rubani huko Israel katika tukio la vita vikubwa zaidi kupata kutokea. Israel inajua kwamba kile kinachoingoja pia katika Mediterranean kikubwa sana katika uso wa vita vya ukubwa huu. Inajua kwamba lazima sasa itasubiri nchi kavu, angani na baharini, Nasrallah alisema. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Israel Katz alikuwa ameonya mnamo siku ya Jumanne Juni 18, 2024 kwamba uamuzi kuhusu vita vya pande zote na Hizbullah unakuja hivi karibuni, na jeshi la Israeli lilisema mipango ya operesheni ya mashambulizi nchini Lebanon iliidhinishwa na kuthibitishwa. Hii ikiwa na maana kwamba Israeli tayari imekwisha toa kibali cha wanajeshi wake kuishambulia Lebanon wakati wowote kuanzia sasa. Nasrallah pia alitishia Cyprus, nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya iliyo karibu zaidi na Lebanon, ambayo ina uhusiano mzuri sana, akiishutumu kwa kuiruhusu Israel kutumiwa viwanja vyake vya ndege na vituo vya mazoezi ya kijeshi katika nchi hiyo. Hii ni hali ambayo wakati wowote inaweza ikajitokeza kutokana na makundi yote mawili kukamia vita Na yako tayari kwa ajili ya vita. Hii itakuwa ni hali ngumu zaidi kwa upande wa Israel pale ambapo itakuwa inalazimika kupambana na Lebanon, jeshi ambalo lina nguvu nyingi na tayari ilikwisha kukabiliana na Israel mara mbili na Israeli ilishindwa katika vita hivyo. Kwa hiyo itakapokuwa inajaribu kupambana na Israel, itakapokuwa wakati huo huo inapambana na Hamas katika Gaza, itakuwa na sehemu mbili za mapigano, lakini vile vile itakuwa ikishambuliwa kutoka Yemen, vile vile itakuwa inashambuliwa kutoka Iraq, vile vile itakuwa Israeli inashambuliwa kutoka ndani ya Gaza, jambo ambalo litafanya hali kuwa ngumu na ngumu zaidi. Ni katika hali hiyo ndio maana Marekani tayari imekusha mpeleka mjumbe ambaye amekushaonana na serikali ya Israel na ameonana na uongozi wa Hizbullah kule Lebanon kujaribu kutuliza hali ya mambo ili kuzuia vita hivyo kutokea. Mara zote neno vita halina faida, neno vita halina furaha, neno vita linaleta machungu, linaleta vifo na kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Lakini kutokana na hali ilivyo, inalazimu sasa viongozi wa kimataifa wanajaribu kuingilia kwa nguvu zao zote za kidiplomasia kuondosha hali hiyo isitokee. Nasi kwa upande wetu kama washiriki katika vita hivyo, kazi yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie upatikane amani na salama na vita visitokee, kwa sababu vinaleta njaa, vinaondoa hali ya biashara, vinaondoa utangamano, vinaondoa usalama, vinamwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Kwa vyovyote vile vita vinatakiwa visiwepo, na kama vipo viishe leo kabla havijafika kesho. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yote hayo yanawezekana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.